Baba, nijaze Roho niweze kumshinda shetani. Wasichana wakikataa kunipenda, wewe Mungu utanipenda. Ndugu zangu, njooni kidogo. Bwana ananiambia maisha yenu hayaendelee vizuri.
Nasema
Karibia, karibia, karibia. Karibia, karibia kidogo niwaambie. Bwana ananiambia maisha yenu yamebadilika sana.
Habari yako?
Yaani mko kwa position ya kunyongwa nyinyi saa hii. Nakwambia mara ngapi wewe ni mchawi, unadanganya huyu msichana.
Ah,
hapana.
Umekuwa ukidanganya huyu msichana.
we ni mchawi tena.
Wewe inafaa utumikie
Kai.
Achana hii mambo ya huyu.
mchungaji. Mchungaji ndiye anaweza weka kangu, weka magoti chini nikuombe.
Huyu anataka kuharibu ndoa yetu.
Mamaka amekuwa akipepe nabi sana wewe dadangu wewe. Kaa weka magoti chini nikuombe. Weka magoti dadangu, huyu kaka huyu mwa bwanako ndio maana mpati mtoto.
Ombewa akiba.
Bwana ananiambia maisha yenu hayataendelea kabisa. Weka magoti chini, nataka niwaombe.
Akituombee kabisa, akituombee.
Weka kila kitu. Roho Mtakatifu ananisukuma ananiambia lazima muweke kila kitu mlicho nacho chini. Weka kila kitu, nataka Roho Mtakatifu awatembelee. Funga macho yenu, inua mikono yote juu. Inua mikono. Roho Mtakatifu ananiambia lazima niwasukumie neno. Neno lisipokuja kwenu my friend, hamtaendelea. Kama mamako ataacha uchawi my friend, mimi ndio nawaambia kila siku hapa. Mchungaji hakuna mwingine, Pastor Kanyari hawataweza neno isipokuwa mimi ndio nitaweza neno.
Yes, pastor.
Kakangu, funga macho, tingisa mikono kama mnaweza, tingisa mikono kama mnaweza.
Pastor. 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 Amen. Amen. Amen.
Kai, simu yangu akiwoi.
Simu
Mimi angalia hiyo.
Ay, ay.
Simu yangu imeenda wapi?
Sasa hii maisha nakwambia tena mapasta wa Nairobi wao hutaki kusikia hii Nimekwambia mara ngapi?
Hapana, sasa kama walisema wewe ni mchawi nifanye nini? Ah.
Mimi nipe simu yangu sasa. Nipe funguo yangu, nipe pesa.
Mimi nakupea na simu yangu imeenda.